Sasa hizi fast, kuna kitu mimi nataka tuongee. Vipi uko uliko, hali ya nyumbani sisi sio poa, yeah. Toka uondoke faza, ni vurugu nyumbani, maza na blaza. Na dada ana ni mgonjwa sana, hatujui lini atapona, yeah. Nishaimba sana nyimbo za unyonge, na sijui lini nitatoboa. Ninapenda sana baba uje, labda ipo siku tatokoa.
E bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Karibu tena kwa mara nyingine. Kama unavyoona in front of camera, sipo mwenyewe siku ya leo. Kuna bisho, bonge la bisho hapa, kama unavyoona dineti hapo ampigilia na kuna kitu hapa. Oya, bei kali hiyo hapo. So mimi nipo naye leo, tunaenda kupiga naye story moja mbili tatu, tujue nini nini na kipindi kipi kutoka kwake na kwa nini awepo hapa siku ya leo. Oya, inakuwaje?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
Unyama?
Unyama.
Mwingi?
Yeah.
Au sio bana? Ni vingi.
Yeah.
Bei gani hii?
50,000.
50,000.
Yeah.
Alafu dineti hapo?
Hapa ni 5,000 tu.
5,000.
Yeah.
Alafu kuna kitu hapa saa mkononi hapa. Hebu waonyeshe bei gani hapa?
Hapa ni 10,000.
Hii inawaka. Hebu washe kwanza. Onyeshe, onyeshe.
Eti.
Kweli inawaka unyama. Alafu kuna kitu hapa mkononi hiki hapa. Bei gani?
Hapa nakuja na cheni hapa 50,000.
Ndio jumla 50,000.
Yeah.
Hii koti hapa
Hapa ni 10,000.
10,000.
Yeah.
Hivi ukipiga jumla kwa vyote ambavyo tumeshavitaja hapa ni bei gani? Au siri yako?
Yeah. Ya wapi? Hii hapa. Ya kwangu.
Siri yako yale nakwambia jumla hapa bei gani?
Ya siri yangu hiyo brother kwa.
Bana. Bana, tunapozungumza na wewe labda tunazungumza na mtu wa aina gani, pengine jina, pengine unajishughulisha na kazi gani hasa?
Yeah, kwa majina naitwa ALLY BOY. Yeah, najishughulisha na muziki kwa kama tumeongea kwa leo hapa na tafuta support. Yeah. Kwa nahitaji support ya.
Okay. It means ALLY BOY ni mwanamuziki.
Ndio.
Labda muziki wa aina gani? Tunafahamu kuna muziki ya aina tofauti tofauti, labda wewe upo kwenye upande upi hasa wa muziki?
Mimi? Mimi ni mwanabongo.
Mwanabongo.
Yeah.
Sio bana.
Ndio.
Lakini pia kama nilivyotangulia kusema hapo awali, kwenye Bongo Flava kuna tabaka tofauti tofauti. Sasa unaponiambia kwa wewe ni mwanabongo nashindwa kuelewa sasa.
Kiaje?
Unaposema kwa wewe ni mwanabongo hapo nashindwa kuelewa kwa kuwa kwenye bongo huwa kuna vipengele tofauti tofauti hapo kwenye Bongo Flava. So mimi nashindwa kuelewa upo upande upi, upo R&B, hip hop, slow au pop music?
R&B.
R&B.
Yeah.
Kweli eh?
Ndio.
Kwa nini usio kwenye mapiano?
Mapiano siwezi ya.
Hauwezi.
Ndio.
Hivi tunavyozungumza na wewe pengine una ngoma ngapi?
Ngoma? Siku hata 5 hivi. Yeah.
Hizi zinapatikana kwenye platform zako za social media au?
Bado sina hiyo na nilima channel sina. Kwa kuwa mimi bado ni mtu ambaye anajitafuta, so siwezi nikatupa tu kwa haraka. Ila soon tu nitatengeneza channel na itakuwa on.
Labda unajitafuta kwa njia ipi hasa wewe kama wewe? Tunafahamu kuna njia nyingi za kujitafuta, labda wewe unatumia njia ipi ya kujitafutia?
Njia ipi? Kinjia ya, yani napenda nikieneza ngoma 10, yani nikipiga nyimbo 10 ndo natafuta channel sasa na
Utafuta au mtafungua mwenyewe?
Nitafungua. Yeah.
Before hatujaanza umesema kuwa ndio upo kwenye process za kutafuta management. Labda management ambaye anayetaka kufanya kazi na wewe ama yule ambaye anayetaka kusapoti kwa kipindi hiki azingatie nini hasa?
Kama gisi unaniona kama gisi nilivyo, yani msanii mwenyewe anahitaji mavazi nini, japo sijana management lakini navaa vizuri. Yeah, nipo vizuri. Asije yani mambo mengi mengi yani siataki ya.
Kula nini, kukuvalisha, mambo azingatie hayo.
Kuhusu kula mimi na mudu.
Una mudu.
Yeah. Sema tu kwenye mavazi.
Azingatie.
Yeah, kwenye mavazi, kwenye mziki wenyewe nini. Yeah, kwa sababu mziki una mambo mengi sana.
Yeah. Kwa hiyo naweza nikaomba management yani akijitokeza tu awe fresh. Yeah. Hawana nijali yani. Yeah.
Sasa hivi uhaba wa kupata management umekuwa mkubwa sana. Labda wewe unatumia njia ipi hasa, okay, kumnasa management ambayo unayemtaka wewe, ambaye ana vigezo ambavyo unavyotaka wewe kama wewe?
Kutumia njia ipi? Ni njia hii tu ya uimbaji basi nitatumia njia gani blaza? Ni njia hii tu yani. Yeah, akisikia muziki wangu nini, kazi yangu, akifurahia anakuja tunafanya kazi.
Natamani ningezungumza na wewe mambo mengi sana, lakini sema ndio hivyo, time haitoshi. Lakini pia unaweza kuambia chochote wale ambao wanatuangalia hapa sasa hivi.
Naweza kuambia eti wanisaidie tu kutafuta support labda kwenye pita pita zao huko wanaweza kukutana na mtu ambaye anatafuta msanii. Mimi nipo hapa muda wote. Yeah, ALLY BOY yupo. Yeah.
Bana, nadhani umemsikia ALLY BOY anatafuta management. So kama unatafuta msanii na kama hujapata, ALLY BOY yupo hapa. Ni moja kati ya vijana ambao nawaamini sana katika uimbaji wao wanaotumia kwa kuimba. Amekwambia anatumia R&B, anaimba R&B. Yes, style ya Bongo Flava, something like that. So kikubwa tu zingatia hilo hapo, na ukimtaka unaweza kunitafuta kwenye namba zifuatazo: 07 58 61 94 51 mwisho. Unaweza kunitafuta WhatsApp au kumtafuta yeye mwenyewe. So kikubwa tu ni hivyo. See you another time.